Tukio likitokea, askari
Wanajipanga kwa ajili ya kufanya mabaya, wanajipanga kwa ajili ya kumuonea mnyoofu wa moyo, wanajipanga kwa ajili ya kumtesa mnyoofu wa moyo, wanajipanga kumuumiza mtu aliyenyooka. Sasa Biblia inauliza hivi, misingi ikiharibika, wewe unadhani mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atachukua hatua gani? Misingi ya nchi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Atachukua hatua gani? Ataishije ishije? Ataendelea kuwa mwenye haki? Ataendelea kuwa mpole? Ataendelea kunyamaza? Waswahili wanasema hata chura ambaye tunamuona ni mpole, ukimweka kidole mdomoni na yeye pia huwa anauma. Ni ajabu sana. Nasikitisha polisi kupigwa na raia, lakini pale ambapo raia wanakuwa wanapigwa na polisi, nini ambacho kinakuwa kinashuka? Mbona tunaona kimya? Na mbona raia hajaitokeza kwamba oh, polisi amempiga raia, atahama nchi, sijui magari yatafukiwa. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini?
amejaza abiria 20 anashusha. Basi abiria wakaanza kumzonga kwa maneno ya kebehi. Baadaye askari akaja mwingine, kondakta akafunga mlango, abiria, kondakta na dereva wakaanza kuwapiga askari ndani ya gari. Kweli tumefika hiyo stage sisi wa Tanzania? Askari polisi yuko pale kwa ajili yako wewe. Wewe msafiri mnampiga, tumekamata watu 18, dereva, kondakta na abiria. Sasa wale abiria gereza linawasubiri. Dereva tufungiwa leseni, atafutiwa, hataendesha magari Tanzania hii, labda ahame nchi. Na mwenye magari atafungiwa magari yake. Kwa hiyo mfano ninaotoa ni hai, imetokea jana. Abiria mnafika steji, mnampiga askari anayewasaidia kuwepo. Unaona, watu wanakuja wanawaibia, wakifika askari wanawasaidia kuwapeleka hospitali. Leo raia abiria unadiriki kusaidiana na dereva anakurubuni, mnampiga askari. Kule Mara imetokea saa 12 jioni.
Watahama nchi. Kwa nini? Kwa sababu ampiga polisi, dereva sijui na nani. Polisi ndo watu sana, raia sio watu. Unajua hata ukiwa na cheo kaa ukijua kwamba wewe ni mwanadamu, hata uwe na
Watu wanapotea. Mwanza juzi watu wamekataa kumchukua mtu hivi, ndio.
Oh, usinyamaze Bwana, usinyamaze, usinyamaze Bwana, Baba, usinyamaze. Moyo unalia sana, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze. Mwili unatetemeka, usinyamaze, usinyamaze juu yanayoendelea, mambo ni mazito sana. Usinyamaze, e Mungu, usinyamaze, usinyamaze. Haleluya. Yesu, tunaomba kwako, ukifikiria vile tunavyoishi, utafikiri tupo kuzimu. Mambo yanayoendelea ni mambo mabaya sana juu ya mili yetu. Jirani akuwazie mabaya, mtu wa karibu akuwazie mabaya. Usinyamaze Yesu, tunaomba usinyamaze, usinyamaze, yeah, Baba, usinyamaze. Mimi ninaomba sana, Shika mkono akina Petro, Yakobo, walimaliza hata kwa kifo uliwatia nguvu. Nasi tunaomba sana, haijalishi ni kwa kifo, bado usinyamaze. Ndugu wote wamekaa kimya Bwana, marafiki wamekimbia, usinyamaze. Umebaki wewe tu Baba, oh. Wewe ndiye faraja, wewe ndiye faraja, wewe ndiye faraja ya kweli. Mimi nakuomba sana, usinyamaze. Hakuna faraja yoyote inayotokana na mwanadamu. Usinyamaze Yesu, tumaini la pekee.